Shikamana. Mimi nimekuwa kila wakati mstari wa.
Wazee wa jamii wakiongozwa na mzee Matundura wameketi, wameongea na Wakisii wote, Nyamira, Kisii, Mombasa, Nakuru, na jamii ya Bagusii wamesikizana kwa kauli moja ya kwamba wameenda hasara kwa kukosa kiongozi na msemaji wa jamii, na jamii yote imeamua ya kwamba kiongozi wa jamii ya Bagusii na msemaji pekee ni Dr. Fred. Wacha nione wale wamekubaliana na hiyo maneno. Sasa mumetupatia Dr. Matiang'i tukatafuta serikali pamoja, mtamkinga hapa nyumbani, mtamtafutia heshima. Charity begins at east or west, east or west. Huyu kiongozi hawezi pata heshima Kenya kama hakuna heshima nyumbani. Na hapa nyumbani Kasongo, kwa sababu hatakii nyinyi mema, amemwekea vijana ya kumsumbua. Na nyinyi mnafanya makosa kukubalia vijana wasumbue kiongozi wa jamii. Huyu Matiang'i akikosewa heshima, ni jamii nzima imekosewa heshima. Juzi tumekuja hapa pale Keroka na Kisii Town. Huyu kijana anajiita msemaji Bonoko. Eh? Ni Bonoko si Bonoko? Ni Bonoko si Bonoko? Ati huyu Arati amepanga wahuni, wakora na mapanga na fimbo na mashoka ati waumize mtoto wenu Fred Matiang'i na wageni wake. Ni aibu si aibu? Huyu Arati ni one term si one term? Huyu Arati ni msaliti wa jamii yenu. Saa ile kiongozi wenu anatengeneza njia ya vile anaweza kuwa mtu mkubwa katika Jamhuri ya Kenya, huyu Arati anachukua pesa kwa Kasongo kupiga yeye nyumbani. Huyu kijana msaidie Matiang'i na msaidie jamii yenu aende nyumbani ya kuwe one term. Wangapi wanasema Arati ni one term, one term, one term? Unajua huyo kijana amepewa pesa na Kasongo, amefura kichwa. Amefura kichwa. Juzi mwezi 5 iliyopita, Fred Matiang'i amenialika hapa nikuje nitembee kwa my cousins. Huyu msemaji Bonoko anasema ati Riggy G asikuje Kisii. Hapa ni kwake? Ni kwa mama yake? Yeye anaongea kama nani? Nimefika sijafika? Atadu? Atadu? Unajua huyu William Ruto alitaka kunifungia mlimani nisionane na my cousin. Anasema ati mimi ni mkabila na kaanga kwetu. Tukichagua yeye president, alikuwa anaitwa Kamau. Alikuwa anaitwa Kamau. Si yeye ni Kipchirchir? Mbona anasema sisi ni wakabila? Sisi William Ruto tunaweza fanya vile tunataka na kura zetu. Tulikupatia kura ukatusaliti ukatupiga teke. Sisi naweza ongea na watu wetu tuamue tumpatie Matiang'i, utadu. Harambee! Harambee! Siko namna hiyo. Si tunaweza pia kasirika tupatie Kalonzo. Atadu. Tukisema our sister Martha Karua aendelee atafanya nini? Yeye anamezea kura ya mlima mate. William Ruto, hii kura ilikuwa yako ukawacha. Usahau na usahau kabisa, hutapata hiyo kura tena. Harambee! Alikuwa anasema ati mimi sitoki mlimani. Sasa mimi nauliza watu ya Nyamache, hapa ni Kirinyaga? Hapa ni Nyandarua? Hapa ni Meru? Hapa ni Kiambu? Hapa ni Nyeri? Hapa ni kaunti gani? Mumekaribisha Riggy G? Wangapi wamekaribisha Riggy G? Harambee! Mimi nataka nikiwa hapa Bobasi nitoe shukurani kwa watu ya Bobasi kwa kumchagua Innocent Ombiri, kiongozi ako na msimamo. Siku mimi nilikuwa natolewa ofisi, kila mjumbe aliitwa akapewa milioni 10 anifukuze. Huyu mwanaume akasema hawezi fukuza mtu hana makosa, akasema yeye sijamkosea. Huyu ndio Mkisii peke yake alisema hawezi hongwa Yeye ni Mkristo, ni Mkatoliki, hawezi umiza na kumdhulumu mwenzake ambaye hajamkosea. Asaidiwe asisaidiwe? Ainuliwe asiinuliwe? Apewe asipewe? Mwisho ndio nimalize. Mwisho ndio nimalize. Huyu kiongozi Fred Matiang'i, si ndio kiongozi wenu sasa? Mumempatia ruhusa atembee na sisi kila pahali. Huyu Kasongo siku alifukuza Machogu kama waziri. Si mnamjua Machogu? Huyo ni mwanaume kamili hapa kwa Abagusii. Alikuwa anatetea nyinyi kwa Ruto na kwa baraza la mawaziri. Ruto akamfukuza ati yeye ni mkabila. Na mimi nikaona haya sana. Huyu ni kiongozi ambaye ni mtu ya kutegemewa. Mimi nikauliza William Ruto, vile umefukuza Machogu wa Kisii, Abagusii wamebaki na nani kwa serikali yako? Nani ataongea juu ya hii jamii ya heshima? Lakini ndio nilijua William Ruto anadharau jamii ya Abagusii sana, mpaka inaniumiza kwa roho, because you are my cousins. Sasa nikamuuliza, hii watu watachungwa na nani? Akasema mimi nimepima, nimeangalia, iko kiongozi ambaye atasimamia Wakisii. Nikamuuliza kiongozi gani? Ile alinijibu, wacha niwachane na hiyo maneno. Eh? Eh? Nitamuumiza nyinyi roho. Sitaki kuumiza nyinyi roho yenu. Eh? Nimwambie? Mimi unajua mtu kuchafua roho ya kazi ni yake ni makosa. Kwa sababu hiyo maneno itaumiza nyinyi roho. Ama nimwambie tu. Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Kwa sababu ya kudharau jamii ya Omugusii, William Ruto akaniangalia macho kwa macho, eyeball to eyeball. Akaniambia, Riggy G, wachana na hii Wakisii. Nimewatafutia kiongozi ambaye atawaongoza. Mimi nimeona kijana anaitwa Silvanus Osoro akuwe kiongozi ya Wakisii. Ni madharau si madharau? Ni madharau si madharau? Kasongo aende asiende? Kwa sababu ya kudharau jamii ya Abagusii, Kasongo asifikishe kula 10,000 hapa. Na nyinyi my cousin, vijana mpo? Vijana mpo? Nyinyi vijana, mimi ni mzee kuliko nyinyi. Huyu Kasongo akifikisha 10,000 hapa, nitakuja kuchapa nyinyi kiboko. Harambee! Kasongo aende asiende? Huyu Matiang'i kazi amepewa, ataweza hawezi? Ainuliwe asiinuliwe? Apewe asipewe? Mtamlinda hapa nyumbani? Mtasafisha ile watoto wanamsumbua? Huyu Arati mtafukuza? Huyu Osoro mtafukuza? Huyu Japheth Nyakundi mtafukuza? Mimi.